Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, fa ya ayyuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah jalla jalaluhu. Watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab, chukueni zawadi, kwani hakika zawadi bora ni ucha Mungu, na niogopeni mimi enyi wenye akili. Ndugu zangu Waislamu, ha huwa shahru Ramadhan qad idmahalla hilaluhu wa quwidat khiyamuhu. Huu hapa mwezi wa Ramadhani tayari, mwezi wa Ramadhani umeshafunga virago vyake na mahema yake tayari yameshafunga, kwa maana Ramadhani imeshaondoka. Hivi sasa tupo katika mwezi wa Shawwal. Faman kana fi shahrihi muhsinan falyudawim ala ihsani. Sasa yule ambaye alikuwa anafanya mema katika mwezi ule wa Ramadhani, basi na aendelee kuyafanya hayo mema. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, na wala musiwe kama yule mwanamke ambaye aliyeuzongoa uzi wake baada ya kuusokota na ukawa ni madhubuti, baadaye akawa anauzongoa. Kwa maana kazi aliyoifanya bure ya kufanya jitihada kuufuma vizuri, hatimaye baadaye akaja kuuzongoa. Sasa Mwenyezi Mungu anatutahadharisha kwamba tusiwe kama huyo, kwa maana baada ya kufanya jitihada kubwa na ibada, kujikurubisha kwake, baadaye tukaja kufanya maasi yakaturejesha kule kule tulikokuwa. Tusifanye hivyo ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, man kana muqassiran fi Ramadan falyubadir bitawbati nasuh qabla an yughlaqa albabu almaftuh, ambaye alikuwa na mapungufu katika mwezi wa Ramadhan, basi ajitahidi kuleta toba kabla milango haijafungwa ya kukubaliwa toba. Qala azza wa jalla, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Usije ukajilaumu kwamba mimi sikufanya hili, sikufanya hili. Yafanye hivi sasa kabla mlango wa toba haujafungwa kwa roho kufika katika koo na kutaka kutolewa, au jua kuchomoza kutoka upande wa magharibi, kwa maana kiyama kusimama. Ndugu zangu Waislamu, laisa litaati zamanun mahdud, utiifu hauna wakati maalum, kwa maana sio Ramadhani tu peke yake ndo tunamtii Mola wetu, tena ikishaondoka tunarudi kule kule. Hapana, ibadatullahi la tanhasiru fi Ramadhan, kumwabudu Mwenyezi Mungu hakufungiki na mwezi wa Ramadhani. Qala ba'dhum, wamesema baadhi ya wanazuoni, bi'sa alqawm la ya'rifuna lillahi haqqan illa fi Ramadhan, ubaya ulioje wa watu ambao hawaitambui haki ya Mwenyezi Mungu isipokuwa katika Ramadhani tu. Fa inna Allaha lam yaj'al li'amali almu'mini ajalan duna almaut, kwani hakika Mwenyezi Mungu hakujalia amali ya mu'min kuwa ina wakati au ina kikomo cha wakati isipokuwa kifo tu. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka kifo kikujie. Usikatishe yale mema uliyokuwa ukiyafanya, usikatishe ibada ulizokuwa ukizifanya, endelea nazo. Ndugu zangu Waislamu, Sio kwamba lazima tuwe kama vile tulivyokuwa katika Ramadhani, bal an nakuna ba'dahu khairan mimma qablahu, lakini tunatakiwa tuwe ni bora zaidi, tumeboreka zaidi mahusiano yetu na Mola wetu kuliko tulivyokuwa kabla ya ile Ramadhani. Na kichache ambacho kinachodumu khairu, ni bora zaidi kuliko kingi ambacho kinachokatika.
Wa qalilun thabitun
Kwa maana usije ukajipinda ikawa usiku kucha hulali, ikishapita tu mwezi mmoja basi tena hata alfajiri inapopita. Hapana, bora shikamana na kitu kidogo ambacho unachokiweza kukidumu nacho kwa muda mrefu kuliko kufanya mengi akakushinda njiani. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimwambia sahaba Abdullah, akamwambia, ya Abdullah, la takun mithla fulan, ewe Abdullah usiwe kama mtu fulani. Kana yaqumu min al-layl fataraka qiyama al-layl, alikuwa mashallah akisimama usiku kusali, lakini akaja kuacha kisimamo kile cha usiku. Usiwe kama mtu huyo. Kwa hiyo huu ni wasia wa Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, lakini ni wasia kwetu sisi sote Waislamu, kwa maana visimamo vya usiku tulivyokuwa tukiswali tarawehi, tahajjudi, witri, zote hizo qiyamul layl, basi tusiziache moja kwa moja. Bila shaka hatutoweza kuswali kama vile, lakini angalau tuwe tunaswali japo kidogo, unajiwekea kiwango kidogo ambacho utachoweza kudumu nacho, ikiwa ni rakaa 5, rakaa 3, kwa maana unaswali mbili, unatoa salamu, unaswali moja. Hata ikiwa ni baada ya swala ya Isha, swali ukijihisi kwamba mimi nikilala tena ndio mpaka alfajiri, basi swali kabisa kabla au baada ya Isha. Na ukijihisi kwamba unaweza kuamka hata ikiwa kabla ya alfajiri kwa muda mchache, unaweza kuswali kwa muda huu. Na sala inayosisitizwa zaidi katika sala za usiku ni swala ya witri, ile rakaa moja au rakaa tatu. Tusiache ndugu zangu Waislamu, ikawa kama huyo mtu fulani aliyepigiwa mfano na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kana salafu salihu yajtahiduna fil amali fi Ramadan, walikuwa waja wema waliopita wakifanya bidii na juhudi ya kufanya matendo mema katika mwezi wa Ramadhani, lakini baada ya hapo wanakuwa na wasiwasi, yale matendo yao waliyoyafanya, je, yamekubaliwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, waja wema ni wale ambao wanatoa kile walichopewa, vile walivyopewa wanavitoa, hali ya kuwa nyoyo zao zina hofu, wanaogopa kwamba Mola wao watarudi. Wanafanya matendo mema, wanatoa sadaka, lakini wanaogopa. Kwa nini? Ndio maana Bibi Aisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, humu alladhina yashrabuna alkhamra wa yasriqun, hawa ndio wale wanaokunywa ulevi na wakaiba, ndo hawa. Kwa maana wakishayafanya mambo yao alafu wanakwenda kutoa sadaka huko wanahofu. Faqala sallallahu alaihi wasallam, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la ya binta Siddiq, hapana, sio hao ewe binti Siddiq, walakinnahum alladhina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaqun, hawa ni wale ambao wanaofunga wakasali wakatoa masadaka, wa hum yakhafuna alla tuqbala minhum, hali ya kuwa wanaogopa ya kwamba hawatokubaliwa matendo yao. Hawa ndio waliokusudiwa, ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun, hawa ndio wanaokimbilia katika mambo ya khairat na huko wao ndiko walikotangulia. Kwa maana hapa, ndugu zangu Waislamu, tunafundishwa kwamba pamoja na mema tuliyojitahidi kuyafanya, basi tuwe na hofu kwamba huenda pengine yasikubaliwe kwa dosari zetu. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mola wetu atutakabalie yale mema tuliyoyafanya na makosa tuliyoyafanya atusamehe na atufikishe Ramadhani ijayo, kama walivyokuwa wakiyafanya hayo waja wema waliopita. Kanu yad'una Allaha sittata ashhurin an yuballighahum Ramadan thumma yad'unahu sittata ashhurin an yutaqabbala minhum, miezi 6 wanamuomba Mola wao awafikishe katika Ramadhani, na miezi 6 mengine wanaomba dua kwamba yale waliyoyafanya yaweze kukubaliwa. Nasi tufuate mwenendo huo, ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Almu'minu sadiqu yudawimu ala taati ba'da Ramadhan, muumini wa kweli siku zote hudumu katika mambo ya taa baada ya Ramadhani, hudumu nayo, kwa sababu Mola wa Ramadhani ndiye Mola wa miezi yote, kwamba ukimalizika msimu basi unakuja msimu mwingine wa mambo ya khairat.
Kwa yake Mola wetu na
Kwa hiyo sala tano zinaendelea ambazo zinamfutia mtu makosa yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefananisha sala tano kama vile mto ambaye anayekwenda kukoga kila siku katika mto unaopita maji, yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, akawa anakoga pale kila siku mara tano. Ndio zile swala kama tunakoga mara tano kutokana na madhambi. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu hufuta makosa kupitia swala zile. Lakini kuna qiyamu laili, kisimamo cha usiku hicho, kulla lailatin, Mola wetu yanzilu kulla lailatin ila samai dunya, huteremka kila usiku katika wingu wa dunia. Inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku, kusema man yad'uni faastajiba, nani atainiomba ili nimkubalie maombi yake, nani anaomba msamaha nimsamehe, nani mwenye shida zake nimtatulie. Mola wetu anatuita. Je, kwa nini sisi tusiitike wakati huo? Lakini pia katika siku ya Ijumaa kuna wakati, siku kama hii ya Ijumaa pia saatu, kuna wakati ambao la yuwafiquha abdun muslimun, hauwafiki mja Muislamu akawa anasimama kuswali au akawa anaomba dua, illa a'tahu iyah, isipokuwa Mwenyezi Mungu anampa ile shida. Kwa hiyo ni fursa hizi, usije ukasema kwamba ndio Lailatul Qadri ishapita tena, ndio mpaka mwakani mimi nipate fursa ya kuomba dua. Hapana, fursa zipo zinaendelea, tuzitumie. Milango ya pepo inafunguliwa kila Jumatatu na Alhamisi, husamehewa kila, yughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a, husamehewa kila mja ambaye hamshirikishi Allah kwa chochote, isipokuwa mtu ambaye baina yake yeye na ndugu yake kuna ugomvi na uhasama, huyu ndiye ambaye hasamehewi, lakini watu wote wanasamehewa. Ni fursa hizo, kwa hiyo tuziendeleze. Na katika alama wanasema wanazuoni za kabuli la amal, kukubaliwa matendo ni at-tawfiqu ala al-amali salih ba'd, kuwafikishwa kutenda matendo mema baada ya matendo yake. Kwa hiyo kinyume chake, manake ikiwa mtu baada ya matendo mema anafanya maovu, hiyo ni ishara kwamba haya aliyoyafanya mema hayakukubaliwa, na ni hasara iliyoje mtu kufikia hatua kama hiyo. Kwa hiyo sisi tuwe katika hawa ambao waliokubaliwa matendo, kwa maana wakaendelea kuyafanya mema baada ya mema, ili waweze kukubaliwa yale mema yao. Na miongoni mwa mema hayo, ndugu zangu Waislamu, ni siyamu sita min Shawwal, kufunga siku sita za Shawwal. Kufunga sita ni katika mwendelezo wa yale mema, isiwe tena tumemaliza Ramadhani ndio tushafunga kitabu cha funga. La, funga inaendelea, tufungeni ili tuweze kupata yale malipo ya kufunga mwaka mzima, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min shawwalin kana kasiyami dahr, ataifunga Ramadhani kisha akafuatishia na kufunga siku sita za Shawwal, inakuwa hiyo kama funga ya mwaka mzima. Kwa hiyo ni fursa hii ndugu zangu. Na wakasema wanazuoni, hii ni kwa sababu alhasanatu biashri amthaliha, kwa sababu jema moja linalipwa mara 10 mfano wake, mwezi mmoja kwa miezi 10 na siku sita kwa miezi 2. Kwa hiyo manake ndio miezi 12 hiyo, 12 mwaka mzima huo. Hiyo ni katika sharhi walioifafanua wanawazuoni. Na hii funga ya sita inakuwa ni kama vile sunna ya baadia baada ya sala. Baada ya sala huwa tunasali kablia, tuna baadia. Hizi lengo lake ni kuweza kuziba ile mianya na mapengo yaliyojitokeza katika ile fardhi.
Kwa hiyo kama mtu anafanya fardhi tu hafanyi sunna, manake kutakuwa na mapungufu katika ile fardhi yake, na kwa sababu sote ni binadamu, bila shaka kuna mapungufu yanaweza zibe yale mapungufu yaliyotokezea katika funga yetu.
Kuziba yale mapungufu, tufunge hii sita ili zibe.
Lakini pia tukumbuke kwamba ikiwa mtu ana deni, basi anapaswa kwanza kulipa lile deni kabla ya kufunga hizi siku sita, kwa sababu siku zote tunaambiwa ibraa dhimma min alwajibi aula min fi'li almandub, kuondosha dhima kwa kufanya jambo la fardhi la lazima ni bora zaidi kuliko kufanya sunna. Kwa hiyo fardhi inatangulizwa zaidi kuliko sunna. Kwa hiyo tufanye haya mema na tuyaendeleze na tudumu nayo, na hiyo ni dalili kubwa ya kuweza kukubaliwa matendo yetu. Tumuombe Mola wetu mtukufu atuwafikishe katika mema na tuepushe na kila aina ya mabaya. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mola wetu. Tumcheni Mola wetu haki ya kumcha kwake. Taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tuendeleze mambo mema na tudumu nayo. Wa'lamu anna ahabba al-amali ila Allahi adwamuhu wa in qall. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tambueni ya kwamba matendo anayoyapenda zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yale yenye kudumu hata kama ni machache. Tujiwekee taratibu za kufanya mambo japo kwa uchache, lakini iwe ni yenye kudumu. Wahdharu tafrita fil wajibat, na tutahadhari kutokana na kupunguza mambo ya lazima au kutokuyafanya kabisa. Walwuqua fil muharramat, na kuingia katika mambo ya haramu, kwani Mola wa Ramadhani ndiye Mola wa miezi yote iliyobakia. Fastaqim kama umirt, kuwa na msimamo, nyooka kama ulivyoamrishwa. Wadhkuru binqidai shahr, na tukumbuke kwa kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani, inqidaa a'marina, kwamba na umri wetu tulionao pia nao utamalizika. Iko siku itafikia na umri wetu utamalizika, kama ambavyo tunavyoona Ramadhani imekwenda kama upepo, basi na umri wetu unakwenda hivyo. Tujitayarishe na mkutano na Mola wetu, kama alivyosema Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, ya ibna Adam innama anta ayyamun kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'du, ewe binadamu, wewe ni hesabu ya masiku tu, Kila ikienda siku moja, basi baadhi yako imeshapungua, baadhi yako wewe imeshapungua, kwa maana viungo vyako vinapungua. Ikishafika siku, maana yake ndiyo safari imewadia. Kwa hiyo tusiage Ramadhani, bali tubaki nayo kimatendo. Shaka imeshaondoka mwezi, lakini tusiuage, la nuwaddi'u Ramadhan, tusiuage mwezi wa Ramadhani, bal nastahibuhu ma'ana ila baqi amina, bali tuambatane nao katika mwaka wote uliobakia, ili yale mafunzo yake yaweze kutusaidia, na tukikutana na Mola wetu tukikutana katika hali anayoipenda na kuiridhia. Tumuombe Mola wetu mtukufu atuwafikishe tuweze kuyatumia mafunzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na atuwafikishe kuweze kuzishinda nafsi zetu na sheitani katika kuyafanya maovu. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma alamu anna Allah amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين، اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان واجعله من الراشدين يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والزنا والزلازل والمحن والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.